Joginda, guess what?
Umepass exam.
Pana napasaje exam? Acha ujinga pia wewe. Nilikuwa nakwambia wale clients wanafaa kununua shamba ya shule wanakam kesho.
God have mercy upon us. Yeah. Wanakam kesho?
Eh.
Hapo sawa.
Sasa nakwambia tumeomoka bana, kadini kalivana hii shamba ya shule lazima tuuze.
Manze. Sawa, ukimaliza nao kesho, ile shamba yako utanipatia kama vile tumeongea.
Shako lazima ndakupatia ndugu yangu, shako lazima ndakupatia.
Si unajua mimi ndo nilikusaidia kuiba hizo title deeds kwa ofisi ya principal.
Na manzo ulifanya kitu ya maana juu kama si wewe, singe manage kuiba hizo title deeds kwa ofisi ya Prince.
Ehe.
Ulifanya kitu ya maana sana. So lazima shako ndakupatia.
Ehe.
But kenye inanifurahisha ni venye clients wako committed. Imagine washanilipa deposit already. Washanipatia deposit ya shamba ya shule already.
Walishakupatia deposit?
Washanipatia ka deposit.
Yaani KADUSCO walishakupatia deposit na hujaniambia? Nitakutoka.
Jameni.
Hapa hapana, relax, ati nataka kukutoka. Ni venye deposit walinipatia na zilikuwa mid term. So mimi venye nilipatia si nikapata matumizi nikatumia hiyo pesa. So nikasema sasa kuambia, juu ningekuambia ungetaka nikupatie do yenyewe na kusema kweli sikuwa nayo. Sasa juu wanafaa kam kesho ndio maana nimeamua nikuambie leo.
Sawa basi, ujue kwa hiyo deposit hiyo ni share yako ulitumia. Mimi yangu ibaki tu vile vile.
Wezi nipatie hata kitu wewe.
Kuna tulikubaliana.
Sasa basi sina maneno basi.
Na walikupatia pesa ngapi?
Walimpatia 200.
200.
200.
Yaani KADUSCO ulikula 200K peke yako.
Si 200K, hata ujinga, 200 shilling.
200 shillings.
Wangenipatia 200K mimi hata singekuwa kwa hii shule. Sasa ningekuwa nimeenda kujenga nyumba Buruburu.
Hawa customers wanakupatiaje 200 shillings kama deposit ya shamba?
Joginda, hiyo pesa iko sawa ka deposit. That's the half of the price yenye nilikuwa nimwambie. Iko sawa?
Kwani wewe uliuzia shamba pesa ngapi?
Si venye uliniambia 500, 500.
500 what?
Si 500 shillings.
500 shillings. KADUSCO nilikuambia uuze shamba 500 million, sio 500 shillings.
Ulisema 500 million.
Unauzaje shamba ya 50 acres 500 shillings kusema ukweli?
Hai Joginda, kusema ukweli mi hai, kwani masikio yangu iko na matope?
Nashanganyana.
Ni kama masikio yangu ilikuwa na matope hiyo siku.
Nilikuambia 500 million.
Wallahi Joginda, kusema ukweli mimi sikusikia jina million, nilisikia tu 500.
Nilisema million.
Ulisema million? Gai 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 gai. Nasikia Joginda venye niliwa convince nikamwambia hii shamba ni 50 acres na eka moja ni 10 bob. Ai.
Kumekucha, kumekucha.
Kwa hivyo watu walinikon.
Walikukon.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Mimi nadhani mimi ndo niliwakon. Juu hata venye niliwaambia nauza shamba 500 hakubaki.
Jesus, Jesus, Jesus.
What is it?
Oh, ulichoma bana.
Hakubaki ni maji. Ay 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 ay.
Na title deed iko wapi?
Title asikuwa patie wanafaa kuchukua kesho. Wakamkuangalia shamba shule inatoshana.
Oh, sawa. Wakujua kesho kununua kuconfirm hiyo shamba. Waambie bei imepanda ni 500 million.
500 million.
Na wakikataa warudishe deposit yao.
Pesa nao siwezi rudisha pesa. Afadhali hata tuuze hiyo 500 kwani hii shamba si yetu, tutauza ina shida. Tuuze so tano kwani iko nini?
KADUSCO hutaki kuomoka.
Nataka kuomoka lakini ai 500 million si kama mtu ana, alafu hiyo ni pesa mingi. Mi bado ni mwanafunzi, wewe ni school worker. Tuchukue pesa yenye, tuchukue pesa ya ligi yetu.
Cheki wote waambie vile nakuambia.
Ai, kusema kweli Joginda, mimi nikishika 500 million sasa nitakuwa na kiburi. Hata nitakuandika kazi.
Cheki wote utafanya kitu nimekuambia.
Sasa basi sina shida, sasa tufanyaje? Si tuende kitchen ukanipatia hata chakula za walimu hivi ni kule kule. Ama hata kimkate kaki kiko kitchen hivi.
Sasa. Kuna mkate nilikuwa nayo nilibakisha.
Walai.
Labda nikupee hiyo.
Mkate, kuna kimkate. Tuende hivi wala. Ndio wala kwanga my favorite school worker.
Walai.
Kwa hivyo kama kuna kimkate tushuke ni.
Sawa basi.
Tunakwambia niko njaa mbaya.
After sasa nimetoka staff room, ndio nikasema lazima nipitie kwa ofisi yako nikikwambia. And that's why I'm here.
You know, Nancy, mambo ya KADUSCO isikushtue. You know, KADUSCO hakuangi na kichwa mzuri. In fact, hiyo title deed niko nayo. If there is a place that is secure, ni hapa.
Yes.
Because nakuanga nimeiweka hapa. I usually have
Mwalimu, talk to me, what is happening?
Ai.
Mwalimu,
Ai. Hiyo title deed haiko hapa. Hiyo title deed haiko hapa. Ai, hiyo title deed haiko hapa.
it's long gone.
Ai. Ai.
Huwezi ipata hapo.
Ah, no. Hiyo title deed.
Haiko hapo mwalimu.
Hiyo
It's long gone. Ni ukweli. I told you. Then it's true. KADUSCO wana plan kuuza hii shule aki. Imeisha.
KADUSCO. KADUSCO wewe.
Criminals.
Mwalimu, na nilikuambia.
Kadusko wewe.
Mwalimu, does that mean tumemaliza kusoma tu hivi?
Can you shut up? I'm trying to think.
I'm sorry, sina ubaya.
Jameni.
Kadusko wewe. Kadusko wewe.
Nashanganyana.
Hata si nyinyi muona vile hii shule yetu ni kubwa.
Hii shule ni kubwa.
Hii shule na hata huko chini, huko bado ni shule yetu. So hata hizi building bado ziko part of the school. It is 50 acres.
Si shule ni kubwa.
Gani hizi?
50 hizi bado ziko part of the school.
Aya.
Kusema ukweli mimi shamba imenifurahisha.
Imekufurahisha?
Actually hii ndio shamba tulikuwa tunatafuta.
Na ndio maana nimewambia nyinyi mmeangukia hii shamba na ni 50 acres. Hadi hizi buildings ziko part of that land.
Hizi zote.
Hizi zote, hii building iko part of that land 50 acres.
Hadi zile. Aye.
Nakwambia nyinyi mkishanunua hii shamba, mnaweza weka kitu yenye mnataka. Kama mnataka kuweka club mnaweza weka bado. Juu shule imetuchokesha pia sisi kama wana
Actually mimi nilikuwa na plan ya kuweka mali ya ujipawa.
Mali ya ujipawa.
Kubwa tu.
Ah, usikuwe na wasiwasi. Then you have the right place. Sasa you have the right place.
Asi basi let's get to the signing ya title deed basi.
But before to sign title deed, kuna changes nilikuwa nataka kumake kusema ukweli.
Changes za nini?
Za payments. Jule bei niliwaambia yenyewe kukuuza shule 50 acres 500 haitaweza.
Bei tena.
Hiyo bei nitabadilisha.
Ah, si tulishaongea na tukamaliza.
Sikatai tuliongea. Hey, bro, please. Please. Jifanyeni aje? Jifanyeni aje? Jifanyeni mnanipigia kelele juu ya kufail mtihani dakika hapa amini. Hata mimi nyinyi ni relatives wangu.
Wewe kijana, wewe nakukataza usikii?
Kadusko.
Eh? We, mamako anang'ang'ana kukulipia school fees, lakini kazi yako ni kucheza tu shule, si ndio?
Hapo
Sema.
Hebu piga magoti kwanza.
nimepiga anti yake.
Umeshinda ukisema uta improve, uta improve, uta improve.
Piga magoti.
Toka form 1 usha improve.
Nita improve haki yangu, nita improve sasa.
Usha improve. Wewe ndo mjinga kwa familia yetu.
Ndakuwa pole anko, najua nitabadilika haki.
Wewe. Usitupime, unasikia?
Utabadilika aje?
Grade itapanda.
Mbona tuaibisha?
Tangu lini? Tangu lini eh? Ama unangoja uchemshiwe vitabu kunywa kama supu ndio grade ibadilike?
Unataka dhufu? Unataka dhufu?
Hapana.
Ni dhufu unataka?
Hapana, hapana anko. Ai mwalimu nisaidie haki, ai ni hivi mtaniua haki.
Wewe.
Hakuna mwalimu anakusaidia, wachana hii mambo. Huyu anafaa afunze adabu.
Mwalimu. How are you?
Habari?
Mwaki.
Mwangi. Habari sana.
Usome wewe. Bali yako mwalimu.
Madam, mzuri sana. Kadusko, always in trouble, si ndio?
Yes sir.
Yes.
Ha?
Actually mwalimu, they are not punishing me. Wananijenga. Wananijenga. They are doing something very good and I'm proud of you uncle. Auntie, I'm proud of you.
You are welcome.
Mwalimu ukiona unanipiga, they want me to improve.
Lazima asome.
Wanataka ni improve. Juu kusema ukweli after they came for the academic clinic, mwalimu aliwaambia kuna kaujinga niko nako.
Yeah.
So wakasema wakuja hapo wanipige kaujinga katoke na uncle. Asanteni sana kwa kuniadhibu.
Karibu, karibu.
Auntie, asante kwa kuniadhibu.
You are very much welcome.
Juu naelewa. Imagine my uncle here. He's an helicopter. No, I mean he's a pilot. My auntie here, yani shindano, so, I mean daktari.
Yeah.
Yani ni watu wanafanya makazi kubwa kubwa, lakini mimi na ujinga, I'm a fool. And a fool. Yeah, kwetu hakuna mjinga kwetu.
Hakuna mjinga kwetu. Wewe, I'm disappointed.
Jumi, I know, I understand. Mimi ndo narudisha familia yetu nyuma. And they are doing good by punishing me because pia mi lazima nipite mtihani nikuwe pilot.
Kabisa, kabisa.
Because my uncle here is an engineer. Mi nani nikuwe mtu asiwe kwetu?
Exactly.
It cannot happen.
Imagine, imagine hata huwezi kubali.
Auntie yangu hapa ni daktari. Mimi ndo naanguka mtihani napata hii hapana.
Yes.
Nitabadilika, nipigeni kabisa.
Na tunataka ubadilike.
Hii imetosha, hii imetosha.
Nitabadilika. Nitabadilika.
Kadusko.
God love you, bless you.
Where are your parents?
Apparently, my parents, they did not make it to come for the academic clinic. They are not around. They sent my, oh, they traveled.
They travel.
So they sent my uncle. His name is Jogona Mwangi.
Mwagi.
His name is Mwangi, and my auntie here, her name is Elizabeth. Lilian, yes, yeah.
Nyinyi ndio mlitumwa na wazazi wa Kadusko.
Ndio ametumwa, ndio ametumwa, ndio ametumwa.
Ni sisi mzazi ametuma tu.
Mkuje muuziwe shamba.
Si ndio? Anasema mambo iko shambamba. Anasema mko shambamba venye mmevaa.
Oh!
Wako shambamba.
You know what I need to tell you?
Yes sir.
Do I look stupid?
You have said so, sir.
Kadusko, do I look stupid to you?
Mwalimu ndio unasema you are stupid. Mimi sijasema
You will end up in McDonald's.
Kadusko, unawezaje iba title deed ya shule, ulete customers kwa shule yangu, uuzie shamba ya shule yangu?
You will end up in McDonald's. That's what I meant. I really meant what I'm saying.
Kadusko, unawezaje leta shamba ya
Yes, sir.
In Jesus is
shule yangu?
Waliiba title deed.
Lord.
Kadusko, shamba ya shule yangu.
Waliiba title deed. Human beings are wicked.
You know you can be
Na nyinyi?
Uncle, nasikia title deed iliibiwa.
prosecuted for that.
Eh? Nyinyi magaidi kama your nephew. Can you get out of here before niite polisi mshike kwa sababu ya kujaribu ku Toka hapa.
Uncle, auntie.
Anko ni wewe.
Eh?
Kadusko, rudi hapa.
Yes, sir, mwalimu.
Anko nini? Anko nini? Kadusko.
Yes, sir.
Can you give me that title deed right now?
Eh?
You must move out from this house.
Guy.
Nakwambia nipe hiyo title deed sahi.
Ndio mwalimu. Kusema kweli hata sijui nilipata aje.
Kadusko, umeamua utakuwa ujambazi, si ndio?
Hapana.
Kadusko, piga magoti.
Wanataka
Kadusko, nimesema upige magoti.
kuniombea?
Kadusko, sikuombei wewe, mahali umefika hata maombi haiwezi kukusaidia, umesikia?
Yes, sir.
Wewe ni mtoto wa shetani. Eti wewe ni mtoto wa nani?
Shemeji.
Wa shetani.
Ai, ai.
Shindwe. Nakwambia wewe ni mtoto wa shetani. Shindwe.
Sawa shetani.
Yai, Kadusko ni kama usikiangi.
Shetani. Wewe ni mtoto wa shetani.
Wewe ni mtoto wa nani?
Wewe ni mtoto wa shetani. Pole. Ai, ni mimi mwalimu. I'm sorry, sir.